A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiwa tunaendelea na darsa zetu mbalimbali ili kujuzana, kufahamishana na kuilmishana na kupeana maalumati katika yale ambayo yaliyo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, lakini kadhalika na yale ambayo yaliyoelezwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka yakumbukwe haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, chuo ambacho kilichoasisiwa kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma ya ilmu kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika haya ili upate maalumati, na Allah subhanahu wa ta'ala tujalie nuru sisi pamoja nawe ambaye utakwenda sambamba katika kuyafahamu haya, na Allah atupe hidaya na salama katika maisha ya dunia na akhera pia, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunaanza sasa katika darsa yetu maalum sana ya namna gani wewe unaweza kuifahamu Qur'ani maarifatan haqiqiya, yani maarifa yaliyokamili katika kuijua Qur'an, ili kadhalika majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, leo ninataka niende nikakueleze ni aya gani ambazo aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia jina la kila mmoja miongoni mwa viumbe wake, kazi wanazofanya, lakini kadhalika mazingira wanayoishi, lakini kadhalika hatua wanazopitia na nini. Kama utajua namna ya matumizi kwa taratibu za jina lako, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia majambo yako katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wapo baadhi ya watu wao wameishia katika Qur'an kwa kusoma matni ya aya, lakini kadhalika wengine wameishia katika Qur'an kwa kutafsiri tu aya, lakini wengine wakaenda mbali zaidi kujua nini kilichowekwa na yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika kila aya, kuanzia harfi, nukta zake, haraka zake, maneno yake na taratibu ya maneno, harakati, nuqat wa ghairi wa hurufu ghairi almanqut, zimekaa kwa utaratibu wa hali ya aina gani, ili kuweza kufahamu mazito yaliyoelezwa na Allah, ambayo lau kama mimi na wewe tutayafahamu na tukayafanyia kazi, bila shaka tutabaini muujiza wa Qur'an na kila mmoja atakuwa na uwezo bora wa kuitumia Qur'an katika mashakili ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Kuna maneno ambayo tunasema Alquranu ladhimu kalamullahi subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Qur'ani hii tukufu ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, ijazun fil qawli wa ihkamun fil nadhmi wa sidqu fil khabar. Tunasema ya kwamba Qur'ani ni muujiza katika maneno yenyewe, yani maneno yenyewe ya Qur'ani ni muujiza, wa ihkamun fi nadhmi, lakini kadhalika maneno ya Qur'an ule mpangilio wake pia yana hikma ya hali ya juu, yana maarifa ya hali ya juu, wa sidqu fil khabar, na Qur'ani katika habari inayoeleza ni sani, ni habari za kweli tupu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kaijalia hii Qur'an fadluhu ala sairi lkalami kafadli llahi azza wa jalla ala khalqihi, na hivyo tunasema fadhila au ubora wa Qur'ani ala sairi lkalam, ukilinganisha na maneno mengine yasiyokuwa Qur'an, ubora wa Qur'an ni nini? Kafadlillahi ala khalqihi, ni kama ubora wa mwenyewe muumbaji Allah subhanahu wa ta'ala ukifananisha na ubora wa viumbe wake. Yani Qur'ani ukifananisha na maneno mengine, basi Qur'ani ni bora zaidi, kama jinsi ambavyo ukifananisha yani viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala na yeye mwenyewe Allah aliyewaumba, bila shaka aliyeumba ni bora zaidi kuliko wale ambao aliyewaumba. Na kwa mazingira kama hayo tunasema inna likulli shay'in sayyida wa sayyidul kalami al-arabiyya. Bila shaka tunasema kila kitu kwa namna kilivyo kinacho kitu ambacho kilichokuwa bora zaidi, lakini wa sayyidul kalam, na lugha iliyokuwa bora zaidi kuliko lugha nyingine, al-arabia, ni lugha iliyoshukia Qur'ani, kwa maana lugha ya Kiarabu. Lakini kadhalika wa sayyidul arabia alquran, lakini kadhalika na bora zaidi katika lugha ya Kiarabu ni hii Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemshushia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kwa hali ya namna hiyo tunasema wa inna akmala al-alsinati lisanu al-arabi, bila shaka ukamilifu wa lugha zilizokuwa bora kabisa na lugha iliyokamilika na isiyokuwa na mapungufu ni lugha ya Kiarabu. Wa akmalu albalaghat balaghatul Quran, lakini kadhalika na ukamilifu wa balagha, yani maajabu na miujiza na taaluma na maarifa yaliyokwenda ndani sana ni maarifa yanayopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Kwa mazingira kama hayo tunasema falquranu alazhimu kitabun muhkamun, basi Qur'ani tukufu ni kitabu kinachotoa yani hukumu fi maqasidihi wa binaihi wa ittisaqihi fi nadhmi hurufihi wa kalimatihi wa ayatihi, katika makasidi yake na namna ya majengeo ya maneno yake, lakini kadhalika na ubora wa mpangilio wa harufi zake na hata maneno yake na aya zake, vyote vimekaa kwa utaratibu, vyote vimekaa kwa mpangilio, vyote vimekaa katika maarifa na ujuzi ambayo inatakiwa mimi pamoja nawe lau tutajua taratibu zake na tukatumia vema Qur'ani katika hali ya namna hii, bila shaka kila mmoja ataweza kuyafikia malengo yake kwa kupitia Qur'ani katika hali ambayo tunakwenda kufahamishana na kujuzana. Na kwa mazingira kama hayo tunasema wa inna mawaqi'a kulli harfin min hurufihi madbutun wafqa almawazin ittisaqi alaiha husnu bayanihi wa raw'atu nadhmihi. Tunasema na hakika maweko, mahala ilipokaa kila harufi miongoni mwa harufi zilizo ndani ya Qur'an, madbutun, imedhibitiwa hiyo harufi, kwa maana imewekwa harufi hiyo wafqa mawazin ittisaqi alaiha husnu bayanihi Wa rawatu nadhmihi, kwa kuwafikiana na mizani yake, kwa kuwafikiana na mahala pake palipohitajika, lakini kadhalika na umahiri na uzuri wa ubainifu wake, lakini kadhalika na usalama wa mpangilio wake. Yani kila harufi utakaiona katika Qur'ani haikukaa tu, bali imekaa kwa maana, imekaa kwa sababu na imekaa kwa ajili katika mazingira kama hayo, jambo ambalo linalokuhitaji wewe kuijua kila harfi iliyo ndani ya Qur'an imekaa kwa ajili gani, imekaa kwa sababu gani, na imekaa hapo kwa ajili ya jambo gani, au inamaanisha nini katika hali ya namna hiyo. Maana yake panahitaji maarifa, panahitaji ujuzi, na hapa sio pale ambapo panaishia kwenye kutafsiri tunakusoma matini, la, bali panahitaji uende ndani katika mazingira ya hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunasema wa kullu harfin fihi lahu nidhamun mu'jizun wa dilalatun wadihatun tatafaalu ma'a al-ma'na alladhi yurmi ilayhi al-lafdhu. Hivyo tunasema na kila harfi miongoni mwa harufi ambazo zilizo ndani ya Qur'an lahu nidhamun mu'jizun, bila shaka imekaa kwa nidhamu, kwa mpangilio ambao ndani ya mpangilio huo kama utaufuatilia utakuta kuna muujiza mkubwa. Walahu dilalatun wadihatun, lakini kadhalika utakuta ndani ya kila harufi iliyo ndani ya Qur'ani ina dalili ya wazi kabisa, tatafaalu ma'a almaana alladhi yurmi ilayhi, inayokwenda sambamba pamoja na maana ya harufi hiyo kukaa hapo ilipo na kuwa na umbo hilo unayoiona ndani ya Qur'ani, basi inakwenda sambamba kutokana na mahala ilipokaa harufi, inakwenda sambamba kutokana na umbo lilokuwa harufi hiyo, inakwenda sambamba kutokana na idadi ya mahala ilipokaa katika harufi hiyo. Haya yanahitaji watu watulize akili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mazingira kama haya, ndugu zangu, tunasema fil Qur'ani lkarimi hunaka ayatan, ndani ya Qur'ani yote yenye sura 114 kuna aya mbili tu, aya ambazo tadammanat kullu wahidati minhuma alhuruf alhijaiya jamiuha, yani ni aya ambazo ilohifadhi harufi zote za alfabet, kwa maana kuanzia alifu mpaka ye utazikuta harufi hizo zinapatikana katika aya mbili tu ndani ya Qur'ani tukufu. Na katika aya hizo, aya ya kwanza ni aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ina maneno 66. Yani hiyo aya ya mwanzo ina maneno 66. Maneno haya 66 yanakwenda sambamba na hisabu ya jina lake mwenyewe Allahu, ambayo katika utaratibu wa hurufu al-abjadiyya utakuta Allahu ni hisabu yenye uzito wa namba 66 katika mazingira kama haya. Sasa aya ya mwanzo ni aya ya 154 inayopatikana katika suratu Al-Imran, ndiyo aya ambayo imebeba majina ya viumbe vyote, lakini kadhalika imebeba majina ya kazi wanazotakiwa kufanya wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba na njia gani wapite ili wafanikiwe katika majambo yao. Naamini hapa kuna watu wanakaa vizuri na kuyajua makubwa yaliyohifadhiwa naye Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika aya hizi mbili pekee zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Lakini kadhalika katika aya hizi mbili ndizo aya zinazotoa dira na zinazotoa mwangaza utakaokufahamisha wewe ambaye unaifuatilia darasa hili, ili kuweza kufahamu ya kwamba inakupeleka wewe katika sehemu gani ambazo aya hizo itakapokupeleka ndio aya zinazotamkia jina lako na vipi unaweza kuzitumia ili majambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah.
Subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, aya ya kwanza ni katika hizo aya mbili ni aya ya 154 katika suratu Al-Imran, aya ambayo inasomeka katika hali ifuatayo. Allah anasema, thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asa yaghsha ta'ifatan minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliya yaquluna hal lana min al-amri min shay'in qul inna al-amra kullahu lillah yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bidhati sudur. Hii ni aya ya kwanza miongoni mwa aya ambazo zimehifadhi majina ya viumbe wote, lakini kadhalika imehifadhi kazi zao, njia zao, taratibu zao, na kupitia katika aya hii ndio inatoa dira na njia iliyo sahihi, inakuelekeza mahala gani katika Qur'an. Mimi ninayosema na wewe unayenifuatilia, lau utajua inakuelekeza mahala gani, hapo ukienda kufanya jambo lako linakuwa jambo lako ni jepesi kufanikiwa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wewe utakuwa umeliweka jambo mahala pake biidhnillah. Twende sambamba kuweza kuyafahamu haya na mengine mengi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini aya ya pili miongoni mwa aya ambazo imehifadhi majina ya viumbe wote wanaopatikana duniani na hata nje ya dunia, bila shaka imehifadhiwa majina yao ndani ya aya hii, na lau kama utajua namna gani uweze kuitumia na inakuelekeza mahala gani, basi bila shaka lile jambo utakalokwenda kulifanya ni jambo adhim, na mambo yatakwenda kuwa vile unavyotaka katika wakati unaotaka, mazingira unayotaka, kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, aya ya pili ni aya ya 29 katika Suratul Fathi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameianza aya hiyo kwa kumtaja kiongozi wa umma na kwa kumtaja kiumbe bora zaidi miongoni mwa viumbe waliokuwa bora, ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad. Aya hiyo inasema, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu as-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Hii ni aya ambayo imehifadhi na imebeba majina ya watu wote, viumbe wote, na kazi zao, shughuli zao, mabalaa yao, neema zao, kheri zao, mitihani yao, zimebebwa katika aya hizi mbili pekee, na hakuna aya nyingine baada ya aya hizi mbili utakayoikuta imekamilika katika sifa ya kubeba majina ya watu katika mazingira kama haya. Sasa tunapataje haya majina? Yani jina langu mimi na jina lako wewe linapatikanaje ndani ya aya hizi mbili? Na je, inatoa mionzi na ishara na mwangaza nielekee wapi kama lengo langu mimi ni kutatua shida katika masala ya kimaisha mfano, au kama ni yangu mimi ni kutatua shida zangu katika masala ya kimaradhi na kutaka afya, nielekee katika aya zipi zilizo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani ili aya hizo zisimame imara biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Kama daktari muhimu atakayeyaponya maradhi yangu kwa uwezo wake Allah, au kama daktari muhimu atakayeshughulikia mipango ya shughuli zangu, au kama mfanisi muhimu ambaye atakayesimamia majambo yangu katika hali ninayoitaka. Je, inakwendaje? Kwa utaratibu gani na kwa mazingira gani? Twende sambamba sasa, tutaanza kuchambua aya hizi na namna majina tunavyoyapata, na je, mwangaza unatupeleka wapi katika aya zipi, ili mimi na wewe tuitumie Qur'ani katika hali iliyokuwa sawasawa, na kila mmoja aone namna anavyoweza kufanikiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya yanahitaji ilmu, yanahitaji maarifa, yanahitaji mwangaza unaoangaza, lakini kadhalika yanahitaji uhakika katika kile ambacho unachokifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunatoa darsa hizi ili kadhalika haya mambo uweze kufanya wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie inawezekana, lakini kuna kanuni inayosema intushghilin nasa tagharam thamana, iwapo kama utamshughulisha mtu katika kulifanya jambo lako, basi bila shaka wala wasiwasi lazima ugharamie thamani ya wewe kumshughulisha mtu katika kulifanya jambo lako katika hali za aina kadha. Hivyo tuende sambamba katika darsa yetu inayokuja. Hapo sasa ndipo tutaanza kuchambua ni namna gani yanapatikana majina. Jina langu mimi pamoja na wewe linapatikanaje katika aya hizi mbili, alafu linatoa mwangaza kuelekea katika aya gani na gani, ili hizo nazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ziweze kutumika vema katika kutunusuru katika mashakili ya aina kadha wa kadha. Qur'ani ndiyo mpango mzima. Qur'ani haijaacha kitu, na Qur'ani imefundisha namna gani ya watu kutatua shida na mitihani waliokuwa nayo kupitia Qur'ani na maalumati yaliyo ndani ya Qur'an, miujiza iliyo ndani ya Qur'an, lakini kadhalika na tahqiqat wa taalumat ambazo zilizo ndani ya Qur'an biidhnillahi alkarim. Usikose kufuatilia darsa yetu inayofuata, hapo ndipo patapokuwa panaanza maalumat biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.